Sana Mheshimiwa Rais kwa kunipatia hiyo ruhusa ni wajulishe hawa wabunge. Mheshimiwa Rais, na mimi kama mbunge wa hapa tunakukaribisha nyumbani tena. Yale mambo umefanya kwa kahawa raundi haijaifanyika. Wakulima wa kahawa hawajaifika mapato yenye wanapata sai. Na mkulima, Mheshimiwa Rais, nashukuru sana kwa sababu tukiwa pale bunge ulituambia tusukume mambo ya sheria ya kahawa, Coffee Bill, ambayo umeisign ikakuwa sheria na ikakuwa Coffee Act, ambayo itasaidia wakulima sana kutoa makatel wenye walikuwa wanakula pesa ya kahawa. Mheshimiwa Rais, hiyo ni pongezi. Mheshimiwa Rais, mambo ya subsidy umetushikilia sana ya kahawa. Hata majani chai umeingilia, umesema pia wapate subsidy, kwa sababu mimi nawakilisha wakulima, Mheshimiwa Rais. Kwa hivyo hii mambo ya kahawa naona tukiendelea hivi kulingana na vile unaisukuma na vile unasaidia wakulima wa kahawa, tunaendelea kupata mazao mzuri na tuendelee kupata mapato mazuri. Tunakushukuru na uendelee kuwashikilia hawa wakulima wa kahawa. Kitu ningekuomba Rais, kwa sababu akinisukuma mimi na kuongelesha kwa heshima, wamesema kuongezea subsidy ile ya fertilizer, kwa sababu kahawa ni fertilizer na ndawa. Waangaliwe mambo ya subsidy ya ndawa za kunyunyizia kahawa, kwa sababu pia hiyo iko na bei ghali kidogo. Mheshimiwa Rais, kando na kahawa, kwa sababu najua utaongea mengi, sitaki kuendelea zaidi hapo. Mimi ni kukushukuru kwa yenye umefanya. Kando na kahawa, kuna mambo umefanya hapa, na ni vizuri hata tukiomba mambo zingine tuwe tunashukuru kwa yale yamefanywa. Jameni, moja ni TVET. Wakati nilikuomba Mheshimiwa Rais, wakati ulikuwa nakuja kuzindua affordable housing hapa, Mheshimiwa Rais, ulisema TVET ya Gichugu iishe na iliisha. Wanafunzi wamejoin pale, tuko na wanafunzi zaidi ya 1000 sasa tunaongea pale. Nikakuomba kwa unyenyekevu, hostel ya watoto wenye wanatoka mbali wapate mahali ya kulala na safe. Umetupatia hostel ya 580 occupants ama students, na Mheshimiwa Rais, si ati itafanywa, imeanza kufanywa, inaendelea. Kwa hivyo nakuomba wakati utapata nafasi tena, kuja officially tufungulie TVET na hiyo hostel, ndio kazi yako ikamilike, Mheshimiwa Rais. Hapo pengine, Mheshimiwa Rais, mambo ya barabara ya Musibi wa Gichugu. Musibi wa Gichugu, Mheshimiwa Rais, ulisema na kusumbua sana, lakini sikusumbui kwa ubaya. Ni vile hao wananchi wakinisukuma na mimi nakukusukuma kwa heshima. Barabara nakwambia contractor amerudi. Na Mheshimiwa Rais, tunaomba kukue na kikosi kingine cha contractor na huku saidia Karumandi, ndio akikuja pale Karumandi nao kukue na timu ingine inaendelea, ndio tuweze kuendelea mbele. Mheshimiwa Rais, finally affordable housing ulitujengea. Unajua ni vizuri ni shukuru Rais kwa yale amefanya. Munipatie nafasi nimwambie affordable house imeisha, akuja atufungulie, lakini tunaomba tuwekewe siwa ya kutoka hapa Kianyaga iende Kutus, siwa ndio affordable housing ikuwe sawa na complete, na watu wa Kianyaga pia wanufaike. Finally, Mheshimiwa Rais, mambo ya KMTC ulisema utatusupport, na nimeongea na ministry na tumeongea na PS na ametenga pesa na NGCDF pia imetoa pesa. Tunakuomba utusaidie tupate shamba hapa. Shida yetu ni shamba, na tuko na institution, tuko na mashamba kubwa. Ukisema tu neno moja tupate shamba, tumepata KMTC. All the institutions are important, Your Excellency. Kwa hayo mengi, zile kula ulituambia ukiwa State House, coolers, Utusapoti kidogo tupate coolers, kwa sababu hata sisi ni wakulima wa maziwa. Kwa hayo mengi, najua wakati tutakuja kuongea mambo ingine ya siasa. Andu a Kirinyaga, andu a Central, murauga president ni atia? Mambo ya president ni ki? Ni two term. Bau nibo turi ngecimwe bau na bau nibo tuthiete na mbere. Asanti sana, Mungu akubariki.